Wapendwa watazamaji wangu, ni mimi Didimi Temu, mshauri wenu wa mambo ya mahusiano na ndoa. Kwa mara nyingine, nayo furaha kubwa kabisa kuwakaribisha katika vipindi vyetu vyenye mfululizo wa jina la ndoa kama njia panda. Leo hii tutaingia katika somo lingine lenye kichwa cha habari umuhimu wa kubembeleza au ubembelezi katika ndoa. Tutakwenda kuangalia umuhimu wa ubembelezi au kumbembeleza mwenzako katika ndoa. Kama vile ambavyo tumeona, kuna umuhimu sana wa wanandoa kujua kubembelezana katika ndoa. Kumbembeleza mwenzi wako ni kitu cha muhimu sana. Kumbembeleza ni tendo au maneno ambayo mwanandoa anaweza kuyafanya kwa mwenzi wake ili kumtoa katika hali ya karaha, hali ya maudhi fulani ambayo amekutana nayo, hali ya kuvunjika moyo, hali ya kukata tamaa ambayo inaweza kutokana na labda hali imesababishwa na wao wenyewe baina yao, kuna sehemu ambako wametofautiana, au inatokana na shughuli za kila siku, labda ni kazini mambo ya kwenda vizuri, labda ni kwenye biashara, biashara haikwenda vizuri, basi mwenzi wako anaweza karudi nyumbani, ukimwangalia ana hali fulani ya kuvunjika moyo, ana hali ya kuudhika, amekutana na karaha. Basi ni muhimu sana kumbembeleza mwenzako. Ni tendo la kumliwaza mwenzako, kumtuliza, kumtoa katika hali hiyo ambayo sio nzuri. Ukumbuke ya kwamba katika ndoa, kama tulivyoona katika vipindi vya mwanzo, hakuna kitu kizuri katika ndoa ambacho wanandoa hawakikiweka. Yaani, ili ndoa yako iwe nzuri, ni lazima uwe ufanye kitu kizuri. Ili mke wako awe mke mzuri, ni lazima wewe mwanamume ufanye mambo mazuri kwake. Na hali kadhalika na wewe mwanamke, wewe mke, ili mume wako awe mume mzuri, lazima wewe una jukumu la kumfanyia mambo mazuri. Na moja ya mambo mazuri ni kujenga tabia ya kumbembeleza mwenzi wako. Ukigundua labda mwenzako amekuja, labda ametoka kazini, amekutana na hali ambayo sio nzuri kule kazini, basi uchukue jukumu na uchukue muda wa kumbembeleza, kwa maana ya kumpa maneno mazuri, maneno ya kumtia moyo. Unaweza ukampa hata maneno ya kumsifia, kumtoa katika ile hali ya kukata tamaa. Na hii ifanyike pande zote mbili. Anaweza kufanya mume kwa mke wake au mke akafanya kwa mume wake. Inawezekana pia katika hali baina yenu nyewe wawili ikatokea mmoja amemkosea mwenzake na mwenzake anahoji, basi ni muhimu kutumia njia ya kumbembeleza mwenzako ile jambo liishe salama. Kumbuka, kumbembeleza mwenzi wako ni kinyume chake ni kuwa na msimamo mkali wa msimamo. Wako watu ambao wana misimamo, anasema mimi siwezi kumbembeleza mwanamke bwana, mimi siwezi kumbembeleza mume wangu. Katika ndoa hiyo haitakiwi kuwa hivyo. Kwa kuwa ulikubali kumwoa huyo mwanamke, kwa kuwa ulikubali kuolewa na huyo mwanamume, basi una wajibu wa kumbembeleza. Hata ikibidi kutokana na hali yake, inawezekana imetokana na kutofautiana kati ya nyinyi wawili, inawezekana mauzi hayo ameyapata kutoka nje kama nilivyosema, kazini na kadhalika. Amefika nyumbani mwenzi wako hata kula hawezi, ameshindwa hata kula, basi una wajibu wa kumbembeleza, una wajibu wa kumbembelezea hata chakula ili aweze kula. Mpendwa mtazamaji wangu, kumbembeleza kunahusisha mambo mengi. Kama nilivyosema, kunaweza kuhusisha maneno mazuri, maneno ya mahaba, ukatumia pia sauti nzuri, sauti ya mahaba na mapenzi kwa mwenzako. Na ukimbembeleza ipasavyo, kunaweza kumuondolea mwenzako hata hasira aliyokuwa nayo, maamuzi ambayo atakayofanya ambayo sio mazuri, labda ni kwako, labda ni kwa ajili ya familia au kwa ajili ya kule kazini, kwenye biashara, akawa vizuri. Na ukigundua mwenzako pia ameuzika kwa hali moja au nyingine, usimwache akatoka akaenda katika biashara, akaenda labda kazini, akaenda labda kwenye huduma, labda ni ya kimungu, ni mchungaji, Labda ni mchungaji, labda ni mama mchungaji, basi akaenda na hali ile ya kuuzika kule, anaweza akafanya mambo yasiyokuwa mazuri, akafanya maamuzi ambayo sio mazuri. Ni wajibu wako kumbembeleza. Kubembeleza kunaweza kumfanya mtu hata akafanya maamuzi mazuri ambayo hakuyakusudia kuyafanya. Kwa mfano, katika Biblia tunaona kuna kisa cha Delila na Samson. Kisa hiki ni mashuhuri. Tunaona kwamba ingawa sio kizuri kwa sababu ule mfano ni mfano ambao ni kinyume chake, lakini tunaweza tukautumia mfano wa kubembeleza, jinsi ambavyo ubembelezi una nguvu. Kumbuka Samson alikuwa ni mwanamume mwenye nguvu sana, mwenye maamuzi ambaye alikuwa na nguvu, hakuna anayeweza kumshinda kwa kipindi hicho. Lakini Delila, Biblia inaeleza wazi, alimlaza Samson mapajani, akambembeleza mpaka Samson akatoboa siri ambayo alikuwa nayo. Kwa hiyo Samson na wanaume wake wote na nguvu alizokuwa nazo, lakini Delila akambembeleza. Kwa hiyo kumbembeleza mtu ni kunamlainisha mtu. Kwa hiyo lakini sisemi Delila alikuwa anambembeleza kwa nia mbaya, lakini hapa mimi nazungumza kumbembeleza mke wako, kumbembeleza mme wako kwa nia nzuri. Pale unapoona mambo hayaendi vizuri, usio na msimamo mkali ukasema mimi siwezi kumbembeleza mke wangu, kama ameamua hivyo basi abaki hivyo hivyo, kama ameamua kutokula basi abaki hivyo hivyo. Mme wangu mimi siwezi kumbembeleza, kama ameamua kususa chakula basi na abaki hivyo. Si sawa, utambembeleza. Ubembelezi katika ndoa ni kama mafuta, ni kama oil kwenye engine. Unajua engine inapozunguka inahitaji mafuta, inahitaji oil ili iweze kuzunguka bila kusababisha mikwaruzano, bila vyuma kukwaruzana. Na katika mahusiano ya ndoa, kubembelezana kukiwepo ni sawasawa na kuna oil. Mahusiano yanapozunguka basi yanaenda smoothly, hakuna vyuma ambavyo vinagongana. Unaweza ukambembeleza pia kwa njia ya message, ukatumia simu, ukamwandikia mwenzako message za ubembelezi, za kumtia moyo, message za, inawezekana kuna tukio limetokea na mwenzako amekutumia message ambayo sio nzuri, amekutumia message anakulaumu. Labda inawezekana umechelewa nyumbani, labda umepitia mahali umechelewa nyumbani, anakuandikia message. Unachotakiwa na wewe usijibu message ya message ambayo sio nzuri. Eka message ya kiubembelezi, message yenye maneno ya mahaba, ya mapenzi. Samahani mme wangu, samahani mke wangu, niko njiani nimechelewa, lakini natamani nifike haraka nije nikuone. Na wewe unajibu katika message za ubembelezi. Achana na zile message ambazo zinasema daladala zimezidi barabarani. Wewe unajua kabisa mji wa Dar es Salaam una foleni, alafu unaniuliza kwa nini nimechelewa. Message ya namna hiyo sio nzuri. Mwambie nimechelewa, lakini niko njiani najitahidi nije nikuone kwa sababu wewe ni mpenzi wangu. Mpendwa mtazamaji, kama tulivyoona somo letu linahusu ubembelezi au kubembeleza. Ili mambo yaende mazuri katika ndoa, kama nilivyosema, hakuna kitu kizuri ambacho katika ndoa isipokuwa wanandoa husika wamekiweka. Ukimwona mume wa mtu ni mzuri, anafanya kazi vizuri ofisini, biashara zinamwendea vizuri, jua mke wake anamhendo vizuri. Na ukimwona mke wa mtu ni mzuri, anakwenda vizuri, jua mume wake amemweka vizuri. Hivyo hakuna kitu kwenye ndoa ambacho ni kizuri ambacho wanandoa hawakukiweka. Leo tumeona juu ya kubembeleza, nguvu ya kubembeleza. Nguvu ya kubembeleza ilimfanya Samsoni akatoa siri. Nguvu ya kumbembeleza mmeo itamfanya hata atakuambia mambo mazuri, atatoa vitu vizuri kwa ajili yako, atakupa ahadi nzuri. Nguvu ya kubembeleza itamfanya mke wako atafanya mambo mazuri, atatiwa moyo kwa sababu umembembeleza. Mpendwa mtazamaji wangu, kwa leo tunaishia hapo katika somo letu juu ya kubembeleza. Basi utakapoingia, tutakuomba uingie hapo kwenye peji yetu, uta like hapo, utaweka comment zako, kwa sababu kumbuke, maoni yako na yangu tukichanganya kwa pamoja yanasaidia kuboresha mahusiano katika ndoa, kwa sababu lengo la vipindi hivi ni kuboresha ndoa ili iwe nzuri kama vile Mungu alivyokusudia. Usiache pia kusubscribe hapo kwenye page yetu, kwenye account hiyo, ili tunapotoa vipindi vingine basi uweze kuvipata. Ninakushukuru kwa kutoa muda wako ukaweza kusikiza vipindi hivi. Hadi tutakapokutana wakati mwingine, ni mimi mshauri wenu wa mambo ya ndoa na mahusiano, Didimi Temu, nikikutakia mafanikio katika ndoa yako na Mungu akubariki sana. Asante sana.